Salimin upo sahihi, hamna tatizo, kwa sababu baadhi ya watu wema wameongeza salimin, hakuna ugomvi wala matatizo wala maswali. Na ukikuta msikitini wanasema Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni min, usije ukasema watu msikitini wanapiga piga kelele, hayakuhusu, utadundwa. Alafu utasema nilikuwa nasimamia sunna, sunna, unadundwa. Na mtu mmoja alileta ukorofi msikiti mmoja, alikwenda akauliza, jamani, maulidi, kwa nini maulidi? Msikiti mmoja pale, msikiti wa Kondoa kwa Sheikh Mkuranga pale, mimi nimekulia pale, nasoma Haramaini mwaka 80, 81, 82, 83. Nasoma, nakaa pale kwa mzee, kwa Sheikh Muhammad Ali Litutumwike rahimahullah, mtaa wa Kondoa, nyumba namba 25. Basi alikwenda akauliza pale. Sasa pale kwa Sheikh Mkuranga panasoma maulidi kila mwaka. Hivi sasa naona hawasomi. Basi akauliza, jamani, Sheikh mmoja hivi sitaki kumtaja, bado yupo hai, kwa nini mnasoma maulidi hapo? Haya mambo hajathibiti haya. Basi mmoja katika watu akasema, jamani, ndio wale wale tulioambiwa. Jamaa ameondoka bila viatu. Wamemfuata na viatu vyake, shehe, viatu hivi, huyo kakimbia, amekwenda kuvalia viatu Mwembe Chai pale. Huyo akasepa. Ya nini? Swali, ondoka. Unaona misikiti mingine haifai, swali chumbani kwako na mkeo, basi yaishe, unabakia salama. Tumeelewana Waislamu? Na sasa hizi nyiradi Allahumma ajirni minan nar zipo hata Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, sawa, katika hichi kitabu chake Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, huyo ambaye anasemekana kwamba anakataza nyiradi, uongo, kitabu chake hiki hapa ameeleza nyiradi zote, Allahumma ajirni minan nar zote, na kumswalia Mtume ameeleza Sheikh Muhammad Abdul Wahhab hichi kitabu chake Adabul Mashi amesema wa yusannu salatu ala nabi, ni sunna kumswalia Mtume, hichi kitabu chake. Akasema wa yataakadu taakudan kathira, imesisitizwa sana kumswalia Mtume inda dhikri, anapotajwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyo ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Kwa hiyo ukikuta msikitini wana nyiradi zao, hasa maghribi ama alfajiri, wewe leta nyiradi zako kimya kimya, sawa? Ukimaliza ondoka, usilete tabu. Umekuta msikitini, msikiti wanaomba dua, alafu unakuwa unawashangaa, hao vipi hao wanaomba dua? Wewe hutaki kuomba dua, basi ondoka, sawa, bakie salama. Msikiti wanakunuti, Allahumma idina fi man hadait wa afina fi man afait. Kuna wengine katika misikiti mingine akikuta wanakunuti, yeye kwa sababu ya kunuti kwake haijathibiti, Allahumma idina fi man hadait, yeye anabakia hivi. Kuna mwingine nimekuta ndani ya swala yuko namna hii. Sasa umefuata nini msikitini? Si matatizo haya? Umenielewa? Sawa. Unaweza ukapigwa. Kuna msikiti mmoja mkoa mmoja, sitaki kuutaja, hapa mbele ulikuwa umeandikwa ya Allah, pale pameandikwa ya Muhammad. Akauliza, hii ya Allah sawa, munada ni Allah, ya Muhammad ina maana gani hivi? Wanakamati wale wale sema, jamani, anatuletea tabu, ashughulikiwe. Amedundwa. Tumeelewana vizuri? Sawa. Tafuta sunna pahala pako wewe, usilete fujo mpaka hata vyombo vya usalama vikaingia katikati katika majukumu ambayo ni ujinga wetu sisi wenyewe. Sawa, si wewe hutaki kunuti, subiri wamalize kuswali, uswali kivyako vyako. Sawa. Je, mtu akiswali na kunuti swali imesi haijasi? Imesi. Na wale wanaoswali bila kunuti swala imesi haijasi? Tabu ya nini Waislamu? Tuache oya oya katika dini. Tumeelewana? Tuache oya oya, tuache na ushabiki wa Maniu au Simba au Yanga. Sawa? Sawa. Hatuchezi tutacheza tu na pahala pake, sio msikitini. Sawa? Hatuchezi tutacheza, hatuchezi tutacheza. Mwisho mnacheza mpaka mtu anabebeswa na mama, hachezeni wanangu, ndio mnacheza. Tumeelewana vizuri? Tuache jamani ushabiki kwenye dini, tusimame na Allah na Rasulullah. We unaona kwako hili halijathibiti, please times please, acha vurugu. Sawa? Acha vurugu, tulia. Sisi tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Mmenielewa? Mmenielewa vizuri?
Sawa, ili tuwe na amani misikitini, tusio kama vile watu wa barabarani. Maanake mkifanya vurugu zimezidi, watu wa usalama wataingia, na wakiingia wale hawavui viatu. Wanafanya nini? Wanaingia na viatu kwanza, wanawadunda kwanza. Mnadundwa, mnatiwa adabu. Haramu hii. Kwa nini mnaingia? Nyinyi si Waislamu. Hapana, lazima watie adabu. Mnaikosea adabu serikali, kwa sababu serikali inataka amani. Sasa ni nyumba ya ibada, tuwe na amani. Tumeelewana vizuri? Sijui mmenielewa? Sawa, tuwe na nidhamu. Umekwenda msikiti ambao wanaomba dua, sawa, wanaomba dua, na wewe unaomba dua, omba dua. Huwezi jiombee mwenyewe, sawa. Mimi sina shida zangu hapa. Imamu sana anasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sawa, mimi nadaiwa kodi ya nyumba, ile dua nitaitikia? Mungu, nadaiwa kodi ya nyumba, sami yangu kulipa umeme safari hii. Hivi ninasubiriwa kwa ya Rabbi, hapa nina buku mbili tu hapa. Sawa? Unaomba hivyo ili tubakie na amani. Mmenielewa ndugu zangu Waislamu? Haya, sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.